Vipi?
LONI, hapa kulikuwa na mtu.
Umemwona kweli mtu?
Ndio, nimemuona tena amenitisha, yani hadi haja imekata.
Kwa hiyo unataka kuniambia na huku tulipokuja kuna vinyamkela? Kaenda wapi sasa?
Mimi sielewi alivyoondoka ondoka, ghafla tu sioni mtu.
Ah. Tuondoke. Ushaniponza mpaka kiatu kimekatika. Sasa sijui inakuwaje.
Edu, mdogo wangu Fatuma kapotea, ana siku ya pili leo hajarudi nyumbani.
Fatuma? Fatuma kapotea?
Ndio.
Yaani unajua kiukweli hizi taarifa unazonipa upande wangu kiukweli ni ngeni. Na unajua unanichanganya sana. Lakini mimi naona hili ni jambo dogo sana kwangu. Kwa sababu najua machaka yake yote nayafahamu. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye nikiamua tu sasa hivi kufanya research, mimi nakwambia ndani ya muda mchache tu mimi nitakuletea majibu mazuri. Lakini sasa unajua mimi nikwambie tu kitu kimoja. Shida yako wewe naye mchoyo. Sasa wewe kila siku unaniahidi, unaniahidi, unanizungusha, unanizungusha. Je, niahidi sasa kama nitakufanyia hili jambo likaenda kama unavyotaka. Utanipa? Utanipa?
Nakuahidi nitakupa ukimleta.
Basi sawa. Hili swali dogo sana kwa. Unaona? Na ulichoniahidi ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani siku zote. Hivyo nakuahidi. Yaani kwanza naona kama nachelewa. Nipe masaa mawili tu. Alafu nikirudi zile nakuletea taarifa.
Huyu kafuka kaenda wapi na huyu mtoto? Maana tangia aondoke mpaka saizi hajarudi. Asije kakutana na mkuko kampola ule mtoto. Maana mimi mwenyewe yule mtoto namtaka. Na siko tayari kumpa mkuu yule mtoto, maana yule mtoto anatakwa na watu wengi. Mimi mwenyewe nina mahitaji naye. Najua nikimpata yule mtoto nikiwa naye mwenyewe nitakuwa ni mkuu wa hiki kijiji.
Natumaini kijiji chenyewe ndio hiki. Na kinaonekana kimepoa sana. Ila watu wake ndo wa moto. Maana kabla sijafika wamening'oa pembe langu moja. Nadhani nitasema nao. Samahani dadangu.
Bila samahani.
Dada, unavyoniona hapa mimi ni mgeni. Niliwahi kuishi miaka ya nyuma hapa kijijini. Ila leo nimerudi hapa. Nilivyofika mazingira haya ramani ikawa imenipotea kabisa.
Kwa nataka nikusaidie nini?
Ningependa kabla ya yote nilikuwa naomba unisaidie maji ya kunywa.
Maji? Wewe umeona hapa mimi natembea na maji?
Dadangu, nilivyokuwa unaelekea hivi nikajua kabisa utakuwa unaelekea nyumbani. Ningependa tuongozane wote.
Niongozane na wewe unanijua? Au umechanganyikiwa?
Sawa, haina shida, twende.
Nalūdebaga dūhū natī kūlemelwa nakanīkī kadododo kagīkī.
Kafuka, mimi siko tayari kulea mtoto nisiyemzaa, na kama unataka kunioa mimi, mrudishe mtoto ulikomtoa, maana sitaki nifike pale kwenu nianze kulea watoto nisiowajua.
Tina, toa wasiwasi. Unavyoniona hapa mimi ni kwenye harakati ya kutafuta wazazi wake, na hapa karibuni na mimi nitapata wazazi wake na mtoto atarudi alikotoka. Tutaendelea na maisha yetu kabisa.
Hapo sawa, nimekuelewa, ila fanya haraka kabla tarehe ya ndoa au amesharudi kwao.
Sawa, nakuahidi. Unajua tena jinsi mimi ninavyokupenda. Sipendi kabisa nikose furaha. Napenda uwe na amani muda wote. Nakupenda sana Tina.
Nakupenda pia Kafuka.
Mapenzi si maneno, ni vitendo moyoni, ni kuvumilia maumivu na kubaki pamoja daima.
Unajua mimi nimeshachoka, maana hii safari haionekani kabisa kwamba ina matumaini. Wewe unaona kuna kufanikiwa kweli hapa?
Roni, mi ninachoomba, naomba tusikate tamaa, kwa sababu Roni, mi namhitaji mwanangu, alafu na isitoshe ni muda mrefu ambao sijakaa na mwanangu na kuenjoy. Yaani nimempata mwanangu ghafla tu anaondoka. Hivyo Roni, naomba usikate tamaa, naomba unisaidie niweze kumpata mwanangu.
Mimi sikukatishi tamaa, lakini wewe mwenyewe si unaona yanayotokea. Alafu wewe umesema ni mama yake na huyu mtoto, bila shaka utakuwa unamjua baba yake.
Kiukweli ni stori ndefu sana, lakini kwa ninavyojua mimi babake ameshafariki.
Kiukweli toka nimekutana na huyu mtoto mambo yangu yote yameharibika. Nilikuwa na mke wangu akapotea kwa sababu ya huyu huyu mtoto. Kazi zangu zimeharibika. Yaani sasa hivi nimebaki kama mtu asiyekuwa na ramani, nimebaki kama mtu asiyejua anaelekea wapi. Alafu huyu mtoto kama ana uwezo wa kupotea na kurudi, kwa nini tusingetulia nyumbani? Atarudi, kwa sababu hata kipindi naishi naye mimi hicho kitu kilishawahi kutokea, alikuwa anapotea kisha anarudi yeye mwenyewe. Huku tulikokuja, mi naona kama tumekuja kupotea, na tusipokuwa makini sisi pia tutaishia huku huku. Sasa kwa nini tuishie huku huku? Mimi mambo yangu mengi yamesimama. Tafadhali mi nakuomba turudi nyumbani, maana huku hatutafanikiwa.
Hapana Loni, yaani unavyoongea hivyo unanivunja moyo hadi mimi, kwa sababu mtu pekee ambaye namtegemea kwa sasa ni wewe hapo. Sasa ukiwa unaongea maneno hayo unanikatisha tamaa Roni. Mi namhitaji mwanangu, na sio kwamba napenda anavyopotea na kurudi. Mi nahitaji mwanangu awe ni mtu wa kawaida, aishi kama watu wengine. Hivyo Roni, naomba unisaidie.
Wewe mwenyewe tumepita porini kule, umesema umekutana na vinyamkela, vimekuchungulia mpaka haja yenyewe imekata. Sasa unavyodhani tunavyozidi kuzuruazurua humu kijijini, hivyo vinyamkela vitakuvua nguo kabisa vikuchungulie? Acha kung'ang'ania visivyowezekana. Mimi nakushauri tu kwa sababu ya usalama wetu, turudi tulipotoka, maana hata hivyo tunazurura tu hapa kijijini, hatujui huyo mtoto yuko wapi na hatujui ni wapi tunampata.
Hapana, haviwezi kunifanya chochote kile, kwa sababu mizimu ya kwetu ipo pamoja na mimi.
Tena usiongee hata kuhusu mambo ya mizimu hayo. Kama hiyo mizimu naiamini sana, basi ungeiamuru imrudishe mtoto wako nyumbani, na kama pia inajua kuelekeza, ingekuelekeza tukifika hapa kijijini mtoto tunamkuta sehemu gani. Mimi nakuendea, nitachoka na nitakuacha huku wewe mwenyewe uhangaike.
Tuendelee na safari bwana, usichoke.
Poa nilivyokuona shoga yangu.
Mimi na matatizo. Mdogo wangu tangia juzi alivyoondoka hajarudi hadi leo. Vipi, kwani kwako hajaja?
Kwangu mimi hajaja. Kwani alivyoondoka alikuwaga anaenda wapi?
Alisema sijui kuna mtoto alikuwa anamsubiria, kwa hiyo karudi ndio kaenda kumfuata huko.
Tatizo lako na wewe, unapenda sana kumwendekeza mdogo wako. Unajua kabisa mdogo wako mshirikina na bado umemkalia kimya. Nilijua tu hili litatokea. Sasa hapo shoga yangu, mimi sina cha kukusaidia.
He, shoga yangu hadi wewe kwa kuniambia maneno hayo.
Labda uende sehemu nyingine ukamtafute.
Hivyo ni yeye kweli? Kama ni yeye nitajua jijuaje? Hapa inabidi niwe mjinga kwa mkuu ili nijue anatumikaje. Kishajua tu nitajua nini cha kufanya. Toto. Toto. Mambo. Sijui.
Festo, nimetoka nyumbani nimekukosa, nikajua tupo shambani. Ila nimekuletea taarifa nzuri.
Taarifa?
Ndio.
Ni taarifa gani ambayo unazungumzia?
Mimi nina mimba yako.
Yaani wewe una mimba? Tena mimba yangu?
Ndio.
Hivi una akili kweli wewe? Eh? Akili zako zinakutosha kweli? Eh? Hebu nisikiza kuku nikwambie kitu. Yaani mimi na wewe tumeshamalizana toka kipindi kile tulipofanya mapenzi. Kwa hiyo ukiniletea habari za mimba mimi nakuwa sikuelewi hata kidogo. Sijui kama unanielewa.
Lakini Festo, hii mimba mimi naipeleka wapi wakati mimba ni ya kwako?
Oh. Hujui pa kupeleka, si ndio? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nenda kamtafute mwenyewe mimba. Kamtafute mahali popote alipo. Umpe hiyo mimba, lakini sio kuniletea mimi. Na tena sitorudia tena. Naomba nyakua mguu wako uondoke shambani kwangu.
Kwani wakati tunafanya lile tendo hukujua kwamba kitatokea hivi? Hukujua kwamba litanikuta ile tatizo?
We mwanamke, kwa nini unakuwa ni mgumu sana wa kuelewa? Niongee Kiswahili gani ili uweze kunielewa hata kidogo tu?
Mimi sina pa kwenda, nitakaa hapa. Sasa utachokula wewe nitakula mimi. Siendi kokote.
Wewe kumbuka nimeshika silaha, sawa? Usije ukaniforce mimi silaha hii nikaitumia vibaya. Sawa? Naomba utoke shambani kwangu. Toka shambani kwangu.
Kila siku namuangalia kwa mbali, tabasamu lake linanivunja taratibu. Nitamani anione kama nimonavyo.
Yaani maisha yangu yenyewe kwanza ni ya shida. Eh? Alafu nakuja tu Festo, mimi na mimba yako. Eh? Mimi nianze kulea mimba sasa hivi na ujana wangu, yani mi bado kijana, natakiwa kula ujana. Eh? Mimba wapelekee huko mwenye mimba yako.
Yangegeuka visu vya kuniumiza. Nimejitahidi kuficha machozi.
Habari yako dada?
Salama.
Samahani.
Bila samahani.
Sisi ni wageni. Tumetoka kijiji cha pili hapo. Ila tulikuwa tuna shida.
Kuna mtoto wetu amepotea na inavyosemekana amepotelea hapa kijijini kwenu.
Mtoto wa wachawi, moto, wanamtafuta usiku na mchana wote. Mtoto wa wachawi, siri yake nzito,